Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tukiwa katika mwendelezo wa operation ya kamata kamata mashoga jijini Dar es Salaam, ikiwa ni agizo la mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, baada ya kusema kwamba anahitaji kupata majina yote ya wale wanaojihusisha na biashara za ushoga, alijitokeza Dudu Baya akataja listi yake ya watu ambao anadai yeye kwamba ni mashoga, na amesema kwamba watu hao wakapimwe ili waonekane kwamba ni mashoga. Dudu Baya ametaja watu hao, amesema kwamba wanajihusisha na ushoga. Na Dudu Baya jana ameitwa kwenda kituo cha polisi cha Oysterbay ili kwenda kuripoti na kuthibitisha kauli hiyo ya watu aliowataja kwamba ni mashoga, na amekaa kwa muda wa dakika kama 10 na akaruhusiwa. Hatujajua alihojiwa nini na ameeleza nini huko polisi, lakini baada ya dakika 10 yeye na mahojiano na polisi akatoka na akaruhusiwa akaondoka. Sasa katika mitandao ya kijamii ametokea jamaa mmoja, ni bouncer mmoja ambaye naye pia amerekodi clip yake na akisema kwamba Dudu Baya naye pia ni shoga. Bouncer huyo amejishuti video clip hiyo akiwa yupo ndani ya gari na akisema kwamba na yeye pia ameamua kutaja listi yake ya mashoga, na listi yake ya kwanza ameamua kumtaja mtu mmoja tu ambaye amesema kwamba huyo ndio mtu ambaye anaanza naye kwa sasa, kwamba Dudu Baya, msanii ambaye anajulikana kama Dudu Baya, anasema pia naye ni shoga, na anasema kwamba yupo tayari akamatwe Dudu Baya akapimwe ili aonekane kwamba kama sio shoga, kama Dudu Baya sio shoga, yeye yupo tayari kukamatwa na kupelekwa polisi. Bouncer huyo ametoa maelezo yake akisema kwamba ana uthibitisho na ana uhakika kwamba Dudu Baya pia naye ni shoga. Hapo hapo Dudu Baya pia naye akupoteza muda akaamua kujibu clip hiyo na kusema kwamba bouncer huyo aliyejitokeza akimshuku kwamba Dudu Baya ni shoga, kwamba naye mwenyewe pia ni shoga. Alafu pia anasema kwamba huyo ni bouncer ambaye yupo katika moja ya klabu, ni mlinzi wa klabu, yani kama bouncer wa klabu fulani hivi, ambaye naye pia anajihusisha na biashara za ukuadi wa mashoga. Yani huyo bouncer yeye ni kuadi wa mashoga. Kwa hiyo inaonekana kama vile wamemtengenezea njama ya kwamba yeye aseme kwamba Dudu Baya shoga ili amchafue. Kwa Dudu Baya amesema kwamba yeye hawezi kuchafuliwa na huyo mtu anamjua, na hiyo gari ambayo amekaa kwenye hiyo gari pia, hiyo gari ni kwamba amepewa tu na mtu ili aweze kutengeneza clip hiyo na ili amchafue Dudu Baya. Dudu Baya anasema kwamba yeye achafuliwi kwa hivyo, na anasema yeye sio shoga, ila huyo jamaa yeye ni kuadi wa mashoga, na inaonekana kama mashoga wamemtuma ili aseme maneno hayo kwa ajili ya kumchukua Dudu Baya. Na Dudu Baya amesema kwamba siku zote ukiwa kuadi wa mashoga, na mwenyewe pia unaweza ukawa shoga vile vile. Kwa hiyo amemsema kwamba na huyo jamaa pia naye ni shoga. Hiyo ni katika harakati tu za kuchafuana, kujibizana, yani kama vile tu kila mtu anaongea ili anaongea anaongea ili. Kumbuka kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yangu ya Ngarondola TV. Bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako ili kuweza kupata habari mbalimbali, tunaweza kukuhabarisha wakati wowote. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.